Niambie shemeji, hali yako kwa sasa vipi, inaendeleaje? Kabla ya yote naomba nikupe pole, lakini ningependa kufahamu unaendeleaje kwa sasa. Lakini usijali shemeji yangu, utakuwa vizuri tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Shemeji, kwa sasa najisikia vizuri, namshukuru Mungu. Mimi naendelea vizuri. Hali yangu sio mbaya sana. Lakini shemeji, nashukuru sana kwa kunijali. Hakika unanijali sana shemeji. Mungu atakulipa. Wewe ni mtu mwema sana shemeji yangu. Asante, asante shemeji kwa kunifanya niweze kubakia hapa. Unajua bila wewe sasa hivi ningekuwa hata sijui niko wapi jamani. Sijui ningekuwa chokora hata sielewi. Shemeji yangu, Mungu akubariki sana. Akubariki sana jamani.
Usiwe na wasiwasi shemeji yangu, hakuna kitu chochote kibaya ambacho mimi nimefanya, na nikukumbushe tu kuwa kumbuka, huo ni wajibu wangu mimi. Kwa hiyo sitarajii nikikuona ukiwa kwenye hali ya kusononeka shemeji yangu. Naomba nikuweke wazi tu kuwa huru kabisa kwa kila kitu, yaani usiwe na shaka na mimi. Kumbuka tangu awali nilikwambia nitakuwa upande wako mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo ningependa usiwe na mawazo yoyote kuhusu hapa kwenye hii familia, sawa? Na nikuweke wazi tu kuwa kwa sasa hivi ukiwa na shida yoyote usisite kuniambia, mimi nipo tayari kukutimizia, sawa? Kwa hiyo haya mambo mengine yachukulie kawaida tu shemeji yangu, sawa? Na siwezi nikakubali uondoke bila sababu yoyote. Nitakuwa na wewe mpaka hatua ya mwisho.
Mume wangu, kumbe umeshafika. Karibu. Karibu sana mume wangu. Vipi, nikakuandalia maji ya kuoga? Inaonekana umechoka.
Ndiyo, nimeshafika. Kwani ulikuwa hutaki nifike kwenye nyumba yangu au? Mbona maswali mengine ni ya ajabu ajabu kweli? Yaani nimetoka kazini, nimechanganyikiwa mambo mengi. Nafika nyumbani walau nipate mtu wa kunifariji, na penyewe nafika nakuta watu wananichanganya tu. Da, hivi we mwanamke una akili gani? Hebu naomba uniache bana. Shemeji, shemeji Doto, hembu naomba ukaniandalie maji ya kuoga, nataka nikapumzike.
Mume wangu, unasema? Kwani mimi hapo kosa langu nini? Kosa langu nini? Na kwa nini uamue kumwagiza mdogo wangu wakati mimi niko hapa? Nini hicho lakini? Kitu gani hicho? Doto, Doto naomba usiende. Nakuomba usiende, pumbavu zako wewe. Tena naomba utoke hapa, toka hapa. Naomba uondoke hapa. Ole wako uyapeleke hayo maji. Utanijua mimi ni nani nakwambia. Nakwambia utanifahamu mimi ni nani. Mume wangu, tabia gani hii? Tabia gani hii? Kwani mimi nimekosea nini? Ni kosa mimi kukuuliza? Kosa langu nini hapo? Nataka uniambie. Na kwa nini umwambie mdogo wangu akupelekee maji wakati mimi niko hapa na nimekuuliza? Au kosa langu mimi kukuuliza? Sina kuuliza. Nakuuliza mume wangu, naomba unijibu. Nijibu. Doto, naomba uondoke hapa. Unasubiria nini nakuuliza? Toka hapa mjinga wewe. Sawa shemeji, acha niende nikakupelekee maji. Nikakupelekee maji ya kuoga. Sasa sijui shemeji, unaoga maji ya baridi au ya moto? Naomba uniambie shemeji yangu.
Ah, shemeji, yani unajua maji yoyote tu mimi nitaoga, we mwenyewe chagua ni maji gani ambao unahisi yatanifaa, sawa? Lakini achana na huyu dada yako. Yaani siku hizi amekuwa ni mtu wa kulalama, ni kulalamika tu, nyumba haina amani, ni kulalamika tu. Yaani muda wote hana furaha, sijui amekuwaje tu. Kwa hiyo naomba ukaniandalie maji yoyote ambao wewe unahisi yatanifaa. Ya sitaki hata nikuchoshe shemeji yangu.
Sawa shem, acha mimi niende. Mume wangu, nimekukosea kwani? Basi naomba unisamehe.
Nisamehe kama nimekukwaza mume wangu, lakini kwa nini uamue kumchagua mdogo wangu akupelekee maji ya kuoga? Alafu kwa nini uniambie maneno makali kiasi hicho akiwepo mdogo wangu? Ni kitu gani unachokitengeneza? Lakini mume wangu, mbona mimi sijazoea kukuona hivyo? Nikiongea unasema eti mimi nimeshakuwa mtu wa kulalamika tu. Mume wangu, kumbuka mimi najisikia vibaya, sijisikia vizuri kabisa. Kwa nini lakini? Kwa nini? Mume wangu, kama nimekukosea naomba unisamehe, lakini kiukweli umenikosea sana wewe. Wewe ndio uliyenikosea kweli. Wewe ndio kumwambia mdogo wangu akupelekee maji ya kuoga, huku mimi ndio nimekuuliza. Kitu gani kinachotaka kuendelea hapa? Mimi hata sielewi. Mungu, naomba uepushe mbali jamani.
Mke wangu, nikuulize swali. Hivi kwani kuna ubaya gani mimi nikimwagiza mdogo wako kunipelekea maji ya kuoga? Yule si ni mdogo wako kabisa wa tumbo moja? Eh? Yule ni ndugu yako kumbuka. Kwa hiyo mimi sioni ajabu kama nikimwagiza. Alafu kuna siku hizi umekuwa ni mtu wa kulalamika, ni lawama tu asubuhi, mchana, jioni. We kazi yako ni kulalama tu. Hivi kwa nini haujifunzi? Mbona mdogo wako amekuwa tofauti na wewe? Hebu mwangalie, muda wote yuko happy, ametabasamu, ana furaha. Sio wewe, muda wote ni kulalamika, ni kulalamika. Yaani mimi nilitarajia uje unifariji, wewe ndio mke wangu, lakini umekuwa mtu wa kulalama, ni kulalama tu. Unatarajia kwa hali hii mimi nitazidi kuwa upande wako? Yaani mwanamke ni kulalama tu, umeshindwa hata kujifunza kupitia mdogo wako eh? Mdogo wako sasa hivi yupo vizuri, muda wote yuko happy, sio mtu wa shari. Yaani sijui nashindwa hata nikwambieje mke wangu. Kiukweli unalalamika sana, unaniboa, umeanza kunikera, yani nakuchukia sana. Badilika mke wangu.
Hata siamini jamani. Deriki huyu huyu. Hakika Mungu ni mkubwa jamani. Huyu rafiki ni wa ukweli, dawa zake ni za ukweli. Yaani nimempenda bure. Sijui kwa nini hatukujuana mapema tu jamani. Kwa nini sikumfahamu mapema mimi nilikuwa nahangaika kiasi hicho? Hata siamini. Najua huko nilikomwacha atakuwa anamwambia mume wangu, kwa nini umeamua kunizalilisha hivyo mimi mbele ya mdogo wangu? Kwa nini lakini? Kuna kitu gani kinachoendelea huko? Pumbavu, utajua tu. Mbona movie ndo kwanza inaanza? Lazima utatoka hapa nibaki mimi na Deriki wangu. Yani shemeji na alivyo handsome boy. Siamini kama ndo kumiliki yeye na vyote alivyo navyo.
Na kitu gani kinachoendelea hapa? Mbona mka mwanangu ameanguka chini? Mwanangu, hebu naomba uniambie umemfanya nini mke wako? Umemfanya nini nakuuliza? Lakini Deriki mwanangu, kwa nini lakini umekuwa hivi wewe? Hivi kweli wewe wakumuuzi mke wako kila unapofika kweli? Yaani mke wako ukifika tu unachukua furaha yake kweli? Basi naomba uliangalie hili na wewe, japo hautaki ushauri. Lakini mimi nakuona umebadilika kabisa. Yaani sasa hivi unayemthamini ni huyo pacha wake. Wewe unahisi upo sahihi? Upo sahihi kweli? Yaani mimi najua tu utakuwa umemkwaza. Nataka uniambie, mimi ndio mama yako, umemfanya nini? Kwa nini ameanguka chini? Naomba uniambie Deriki.
Mama, hapa mimi mwenyewe sijui nini kimemkalisha hapo chini. Mi nimeshangaa tu mtu amekaa chini, sielewi chochote. Sasa mimi hapa mama, nimechoka kiukweli, nataka nikapumzike. Labda ingekuwa vyema ungemuuliza yeye mwenyewe muhusika, akakueleza ni kipi kimemsababisha akae hapo chini. Na sina mambo mengine na sijui chochote, naomba nikapumzike.